Jamani, hakuna haja ya kutumia nguvu. Kuna baadhi ya changamoto zina utatuzi. Sasa kumpiga mwanao fimbo, kumnyima chakula na kumfukuza sio tiba ya kukojoa kitandani. Kwa hiyo tiba ya kukojoa kitandani unatakiwa umpe matibabu apate, anywe dawa, aepukane na tatizo, sio kuwaita watu wamzomee, kumvalisha sio konokono, kulianika godoro nje au kumsema, kumzomea. Sasa mtu anaumwa wewe unamzomea, hiyo haifanyaje? Haimsaidii. Haimsaidii. Mtu anaumwa unampiga, ni sasa na wewe unaumwa malaria afu anakupiga, sio msaada huo. Kwa msaada wa mtu anaokojoa kitandani, awe mkubwa awe mdogo, ni kupatiwa matibabu. Sawa? Ni kupatiwa matibabu, apate dawa za kunywa, kama ana masi apate dawa za kupaka, za kuoga na kadhalika, lakini sio kutumia nguvu kubwa. Sasa mende kumuua na nyundo utaharibu tiles. Utasababisha mgogoro kwenye familia. Kwa hiyo kama una ndugu jamaa au rafiki anasumbuliwa na kukojoa kitandani, basi usihuzunike, matibabu yapo, mlete apate matibabu, maisha yaendelee, godoro lisiharibike, maana magodoro gharama sasa hivi.
Sahihi.